Ni rais wa jumuiya ya wanafunzi chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo.
Maana yake ni nini? Maana yake elimu ya fedha hasa ya saving na investment bado kuna gap, na ndio maana leo tuko hapa kuzungumza na nyie kuhusiana na nje ya box, kwa maana fursa za uwekezaji ambazo unaweza ukazipata huku na ukazitumia huku ukiwa unaendelea na mambo yako mengine ya uwekezaji.
Siku ya leo tarehe 4 mwezi wa 5, kama serikali ya wanafunzi tumeandaa zoezi la uchangiaji wa damu salama ndani ya chuo kikuu chetu cha SUA. Tuna jumla ya wanafunzi wasiopungua 16,000. Hivyo tumeona sisi kama vijana wasomi tuna wajibu wa kuwasaidia watu wenye uhitaji wa damu.
Sasa mifuko ya uwekezaji inafanyaje kazi?
Zoezi letu hili limeanza saa 1 kamili leo na mpaka hivi sasa saa 6:15 mchana tumeshakusanya uniti za damu ama vichupa vya damu 396 na zoezi bado linaendelea.
Sisi UTT AMIS tunasimamiwa na kuratibiwa na Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana Tanzania, ndio regulator, anaitwa CMSA, ni taasisi ya serikali. Lakini kila sekta zimewekewa regulator.
Target yetu ni kukusanya chupa za damu 1000 na kuendelea mbele.
Mfano kwenye mawasiliano kuna TCRA, mabenki ya BOT, maji, nishati wana EWURA, na sisi tuna msimamizi.
Zoezi hili lisingefanikiwa bila ya ufadhili wa watu wa Marekani, kwa maana kwamba tumepata grant inayoitwa GYSD Matching Grant ambayo inasimamiwa na US Department of State.
Kwa hiyo tuko regulated vizuri. Yeye ndio anayetupa kibali cha kwenda na kuanzisha mfuko na kukusanya amana kutoka kwa wawekezaji. Kwa hiyo sisi tukishapata tunaenda kuwekeza hizo fedha kwa niaba ya wawekezaji katika sehemu kubwa mbili.
Vile vile tumepata ufadhili wa benki ya NMB ambayo ni wadau wetu wakubwa sana kwenye masuala ya huduma za kifedha kama wanafunzi wa chuo kikuu, pamoja na Mafisho Smart Tech na RG ambaye ni wakala wa vyakula na vinywaji.
Kwa sasa tunawekeza kwenye masoko ya fedha na masoko ya mitaji. Faida inayopatikana inarudishwa kwa wawekezaji kulingana na kiasi ambacho kila mtu amewekeza. Sasa ile sehemu yako ya uwekezaji kwenye mfuko wa uwekezaji wa pamoja ndio maarufu inaitwa kipande au unit.
Ninatoa hamasa kwa vijana wenzangu ama wasomi wenzangu na vyuo vingine Tanzania nzima waweze kuendeleza na kuanzisha matukio kama haya ili tuunge mkono juhudi za Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na kuokoa maisha ya watu wa Tanzania.
Kwa hiyo utasikia watu huko tumewekeza kwenye vipande na kadhalika. Sasa nitaelezea kidogo masoko ya mitaji na masoko ya fedha kwa maana ya bidhaa ambazo tunazo tunakwenda kuwekeza. Kwenye masoko ya mitaji, kwenye soko letu la Tanzania, tunaposema mtu ana hisa katika kampuni, sio zile za mikoba wala nini, sisi hatuendi huko.
Kwa mpaka hivi sasa tumefikisha uniti za damu 396, lakini lengo letu tuliloliweka tufikishe 1000, na kwa mwitikio wa watu wa leo tunavyouona tunaweza tukafikia uniti za damu 1000.
Tunazungumzia soko la hisa. Unapokuwa na hisa, maana yake wewe ni miongoni mwa wamiliki wa ile kampuni kulingana na mtaji uliowekeza pale.
Na sio wanafunzi wa SUA tu.
Kwa hiyo Tanzania tuna soko la hisa ambalo ndio soko la hisa la Dar es Salaam.
Leo tumekaribisha wanafunzi wa chuo kikuu cha Muslim University of Morogoro, wanafunzi wa chuo kikuu cha Mzumbe na wanafunzi wa chuo kikuu cha Jordan.
Kwa kuna kampuni zaidi ya 27 zikitafuta mitaji. Nikitaja chache, kuna TBL, TCC, NMB, CRDB na kadhalika.
Kwa nini damu? Damu ni kitu ambacho hakiwezi kutengenezwa.
Kwa hiyo unaponunua hisa, maana yake ni kwamba na wewe ni miongoni mwa wamiliki.
Mpaka hivi sasa karne hii tulofikia hakuna synthetic blood.
Kifedha unanufaika na mambo mawili.
Kwa hiyo damu ili iweze kupatikana lazima mtu ajitolee kuchangia damu ya kwake.
Kwanza, gawio endapo faida imepatikana. Pili, ukuaji wa thamani ya hisa.
Na damu kwa upande wa Tanzania ina upungufu sana na kuna magonjwa mengi sana ikiwemo saratani ya damu, mama wajawazito wanaoenda kujifungua, ajali mabarabarani, ikiwemo na wanajeshi wetu wanaoenda vitani wanahitaji damu kwa hali na mali.
Nimenunua hisa shilingi 500 ikakuwa ikaenda shilingi 800, nikiamua kuuza kwenye wakati iko shilingi 800, basi nitapata faida ya shilingi 300. Pamoja na utamu wa faida hizo za hisa, hisa zina changamoto ya kupanda na kushuka ndani ya muda mfupi.
Kwa hiyo sisi vijana wasomi tumeona kuchangia damu ni swala muhimu sana.
Kwa hiyo ni sehemu nzuri ya kuwekeza kwa wawekezaji, au kwa Kiingereza bonds.
Naitwa Meja Daudi Asimbile Karinga, ni daktari wa binadamu kutoka hospitali ya jeshi na shirika la Mzinga Morogoro.
Lugha nyepesi kabisa, hii ni mikopo ambayo serikali inakopa ili kuweza kufanya shughuli za maendeleo. Mfano, utasikia deni la taifa limeongezeka, serikali inakopa kufanya shughuli za maendeleo.
Hospitali yetu iko maeneo ya karibu na SUA, kilomita 8 kutoka lango kuu la kuingia mlango mkuu wa SUA.
Mfano, inajenga bwawa, SGR, shule, vyuo, madarasa, inakopa na inakopa ndani ya nchi.
Tunatoa huduma nyingi za kibingwa, tuna huduma za mama na mtoto, tuna huduma za upasuaji, kuna huduma za upasuaji wa mfumo wa mkojo, kuna huduma za kliniki ya watoto wadogo, wagonjwa wanaoishi na virusi vya ukimwi.
Ikikopa ndani ya nchi, anayeratibu huu mkopo ni Wizara ya Fedha kupitia Benki Kuu kwa kutumia hizi hati fungani. Ni hati fungani kwa sababu, au hati ya deni kwa sababu wewe unaikopesha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiasi kadhaa cha fedha.
Kwa ujumla tuna shida ya damu kutokana na kwamba tuna wagonjwa wengi wanaohitaji damu. Hivyo tumeshiriki katika bonanza hili ili angalau tupate kiasi cha damu kwa ajili ya kusaidia wagonjwa wetu wa pale hospitali yetu wanaotuzunguka ambao ni maafisa na askari pamoja na wananchi wanaoishi eneo karibu na kambi ya jeshi.
Kiwango cha kwanza ni shilingi milioni 1, lakini serikali inakuahidi katika kipindi labda cha miaka 2, 3, zipo zinazolipa hadi miaka 25, kwamba itakapofika kipindi hicho, kwanza itakurudishia ile fedha yako, lakini pili, hapo katikati itakulipa riba
Pia tunapata wagonjwa wengi wa ajali zinazotokea maeneo ya Morogoro.
kila baada ya miezi 6 kulingana na ile bond ilikuwa ina muda gani.
Mpaka sasa tumepata uniti 366, lakini lengo kubwa ni kwamba tunataka tupate angalau uniti 1000.
Kwa hiyo hapo sasa wewe unageuka kuwa mwekezaji kwa sababu unapokea mapato kila baada ya miezi 6, zinaitwa coupon au riba zile kila baada ya miezi 6.
Hizi zitatusaidia sisi na hospitali jirani, sababu pamoja na kwamba sisi ni hospitali ya jeshi, lakini tuna ushirikiano na hospitali zingine zinazotuzunguka, kama mfano hospitali ya
Kwa hiyo kiwango cha kwanza kuwekeza ni hicho milioni 1 na kuendelea kulingana na mahitaji. Sasa inaweza ikatolewa na kampuni au ikatolewa na manispaa.
rufaa ya Morogoro, hospitali ya chuo ya cha SUA na hospitali zingine zinazozunguka.
Ikitolewa na kampuni ndio inaitwa corporate bond au hati fungani ya kampuni. Ikitolewa na manispaa inaitwa hati fungani ya manispaa au municipal bond binafsi.
Lakini kwa ujumla, angalau kwa siku inatakiwa kwenye blood bank yetu, ile benki yetu ya damu salama, angalau tuwe angalau na unit 20, kwa sababu ajali haina kinga wala hamna anayetegemea kwamba atapata ajali leo au kesho au mtu fulani atakuja leo au kesho, lakini kwa kawaida tuna angalau tuwe na 20 kwenye benki yetu.
Kwa hiyo kwenye masoko ya mitaji tuna hisa, tuna hati fungani na tuna vipande. Kwa hiyo leo tunajikita zaidi kwenye vipande. Halafu kuna masoko ya muda mfupi wanaita masoko ya fedha. Huku kuna akaunti za uwekezaji kwenye benki za kibiashara. Wengi mtakuwa mmezisikia au kufahamu, zinaitwa investment account au akaunti za uwekezaji maarufu fixed deposit account.
Mpaka sasa tunapozungumza benki yako ikoje? Ina shehena kiasi gani? Hitaji ni kiasi gani?
Kwa kweli sasa tuna shida kubwa ya damu kutokana na uhitaji mkubwa kama nilivyosema.
Unakubaliana na benki, unaweka hela yako kwa miezi 3, 6, 9 hadi 12, na kulingana na mahitaji ya benki Unalipwa riba ya kiasi fulani.
Tuna uniti chache sana ambazo hazizidi 20 kwenye benki yetu, na hivyo ndio maana tumeshirikiana na serikali ya wanafunzi wa SUA Sokoine University ili angalau tutunishe benki yetu ili tuweze kusaidia wagonjwa wetu na jumuiya ya watu wanaotuzunguka maeneo yetu ya kazi.
Lakini pia ipo mikopo ya muda mfupi inaitwa treasury bills, serikali inakopa kwa ajili ya matumizi ya kawaida, kulipa mishahara ya wafanyakazi na kuhudumia ofisi na mazingira mengine. Lakini hizi zinakuwa za muda mfupi, siku 35, siku 90.